Kuhusu juu swala la wazazi wako.
Yaani wewe wala hata usiwaze kuhusu wazazi wangu. Ukifika muda mimi nitakwambia wazazi wangu wako sehemu gani na nitakuelekeza hawa ndio wazazi wangu na utawaona, usiwe na haraka. Hata mimi nikawaza labda unafikiria kuhusu wazazi wangu mimi, wala hata usiwaze.
Ni hilo ndio linanifanya mimi niwaze sana kila wakati.
Sasa kakaangu, sikia nikwambie. Hebu naomba nipe muda. Muda ukifika nitakuonyesha wazazi wangu. Sawa? Yaani naomba usiwaze wala usifikirie. Mimi hapa yani kuwa na amani kabisa, sawa? Mimi naomba hata niendelee na kazi zingine.
Sawa, lakini ningeweza kufahamu kwamba ungenisaidia hata kesho tu ukanieleza wazazi wako wako wapi.
Sawa kakaangu, unachoongea uko sahihi, lakini muda ukifika utaona wazazi wangu.
Basi jitahidi kwa hilo.
Aya, nitajitahidi kakaangu.
Jitahidi sana kwa hilo.
Usijali, mimi nitajitahidi.
Wenyewe. Weliva.
Be!
Ah, shogangu, una nini huko?
Ah, alikuwa anafanya fanya usafi huku. Karibu.
Asante.
Tukae hapa. Kimvuli baridi sana.
Sio kwa baridi ile la kwenye kijiji.
Yaani baridi. Karibu.
Asante shogangu za hapa.
Nzuri zako.
Huko shoga, sijui niseme nzuri. Sijui niseme aje, maki hata sizielewi elewi.
Kwa nini?
Sikaja na nini Kayogera pale nyumbani.
Kayogera ehe.
Kayogera kaja nyumbani niulize kaijia nini? Mimi sijui. Ndio hivyo. Kaja pale nyumbani ila za juu juu nilizozipata kwamba kuna msichana anaishi naye huko.
Zipi hizo? Ni mgeni katika kijiji hiki?
Shoga, mimi sijui. Katoka wapi sijui. Kaja lini mimi na wewe tuulizane.
Hapo nataka tupeleleze ametoka wapi, ni nani yake.
Ndio kikubwa kilichonileta hapa. Maana yani nimesema hii kabisa. Nani yake? Kayogera na ndugu wa kike? Jibu hapana. Katoka wapi? Mama yangu sijui.
Sasa alipokuja Kayogera hapo nyumbani, hajadokeza hata kidogo kwamba yule ni ndugu yake.
Na wewe naye ni unielewe. Unielewe. Ni kwamba amekuja walikuwa na dadisi na mwenyekiti kwamba sijui akaishi wapi, sijui akakae wapi, lakini imezungumzika kwamba Kayogera anafanya nini, akae naye yule binti, sijui amepotea, sijui imekuwaje. Ndugu yangu, siwezi kuongea mengi, nitaonekana muongo. Sasa mimi nimekuletea ndo haya hapo. Acha mimi nirudi huko nyumbani nikaendelee tu kufanya mambo mengine. Kila litakalotokea nitakuwa nakwambia. Kila litakalopatikana shoga yangu nitakupa.
Mimi nafurahi sana kwa kuniletea mambo kama haya. Hayo ndo ya maana tuyafanyie kazi.
Lakini kingine, yule binti inabidi tumwangalie kwa jicho la hizi.
Jicho la pili.
Sio bure ujio shoga yangu.
Ha, ngoja nikusindikize.
Mimi naomba nipitie huko bondeni maana nataka nikaangalie angalie na mazao yangu huko.
Haya, ngoja nikusindikize.
Ndio hivyo sasa shoga yangu, ndio hayo makuu yaliyokuwepo huko leo.
Haya bana, mimi siwezi nikakufikisha mbali, maana nina kazi.
Shoga hapa tu. Hapa tu.
Umetosha shoga yangu na siku nyingine. Kwani utarudi nyumbani kwako tena?
Haya bwana, ngoja niende, si unajua.
Haya bana, asubuhi njema.
Haya na kwako pia.
Ah. Nashukuru kuniletea.
Asante bwana, shoga yangu umeadimika kama jasho la kuku. Kila nikipita pale kwenu mamako ananiambia shoga yako hayupo, kumbe kumbe kuboneka na matumizi ya mboga.
Shoga yangu, maisha ya kijijini haya sio ya kukaa nyumbani tu umerelax. Lazima ndugu tunashughulika na mambo ya hapa, kulima mboga, kufanyaje, ndio tunaongeza kipato kidogo kidogo mwenzio.
Kweli mwaya, ngoja mimi niende zangu huku nikachote maji nikamchote bi mkuu. Sio unajua kwenda kisiwani tu shida, kashagazeeka ile migusu unaiona mwenyewe.
Shoga yangu na ubuyu, nataka nikwambie mwenzio hapa umeniwasha.
Shoga yangu wewe naye na udaku kila siku ubuyu na ubuyu, kila siku ubuyu. Nipo ubuyu shoga yangu, nikachote zangu maji huko sije kachelewa. Sio unajua bi mkubwa alivyo mkorofi.
Nawe na shoga yangu, shoga na ubuyu mwenzio hapa.
Usiniambie huo ubuyu vipi?
Shoga yangu, vipi kuhusu Kayogera? Maana sikuelewi elewi siku hizi.
Hala. Shoga yangu huo ubuyu kutu. Kayogera. Kayogera siku hizi yupo, umuone?
Namuona ila sielewi elewi mahusiano yako wewe na yeye imekuwa kwaje? Mbona tena naona kuna mwanamke mwingine? Vipi?
Yupo tu nyumbani kwake hazururi.
Lakini shoga yangu, sinasikia ameoa hapa kijijini, limevuma kaoa mwanamke mwingine tena mzuri kuzidi hata wewe. Imefika fika waje, yani imekuwa kuwaje ndugu yangu? Tena kakutelekeza. Hebu niambie.
Sasa hayo ni maneno ya wakosoaji ila sio ubuyu. Nikuulize swali tena. Umetumwa kulisababishaga kote huko. Kumbe wanabeba za Kayogera.
Shoga yangu, lakini ulizidi. Kila tukiwa kisimani wewe na Kayogera. Tuende wapi wewe na Kayogera? Iwe kwenye kuni Kayogera. Imefika fika wapi na imekuwa kuwaje umetelekezwa bibi? Hebu niambie, nipe huo ubuyu. Imekuwaje? Kaleta kifaa mama, wanavyosema wanakijiji. Unajipya.
Sasa sikiliza tena, huko unakoelekea mama ni kubaya, unalo hilo. Sasa sikiliza, aoe asioe hayakuhusu. Hayawahusu wanakijiji mnaokalisha matako yenu kwanza kumsimanga eti Meli malao Meli kacha na Kayogera, Kayogera kaoa, hayawahusu. Aoe asioe nyie hayawahusu upo. Najibu ni kwamba huyo mwanamke aliye naye hapo kama amemuoa au hajamuoa, hata kama amemuoa utamu wote nishamaliza mimi. Anachorudia yale ni makombo, na nakupa huu ujumbe ukawape wana wambea wenzako. Kwa heri mama, maana mmeshagazidi,
Hey, shoga yangu, mwaka utajibeba, ndio hivyo umetelekezwa, unajipya.
mtajua wenyewe.
Utakombeana, muone huko. Eti Kayogera umetelekezwa, umeachwa. Ilikuwa gumzo, kila kitu Kayogera, kuni Kayogera. Afadhali hata sisi tunajishughulisha na biashara ya kuuza uza mboga mboga za majani. Wewe je, Kayogera ndo kakuacha. Sisi hapo utafanyaje? Ha, tembea mama, umeachwa huko.
Duara nono, duara nono. Jitahidi jembe hili. Masika haya yamekaribia. Bila kuangalia utaratibu hapa njaa itanikung'uta. Ona hapa. Duara nono, duara nono. Lia sasa hapa rekebishe, sije ukaleta miyeyusho mbugani kafyatuka. Jua nyinyi masika haya yamefika kurekebisha kabisa zana za kazi.
Oya bwana Zuu. Afadhali baba nimekukuta.
Ehe, shida nini?
Shida nini? Utaitambua tu.
Ehe, niambie kijana.
Ah, hapa kuna cha kuambiana mwanangu. Wewe sio kutembea na demu wangu tena.
Unasemaje?
Kwa hiyo nataka nisemeje? Ndio nimesema hivyo.
Kijana, kama kunikosea heshima umenikosea heshima vya kutosha. Mimi nitembee na huyo binti wako huyo? Huyo si mimi namjua kabisa kwamba yule ni mchumba wako. Sasa mimi naanzaje kutembea naye?
Ah. Wewe sio kunikosea unakuja kutembea na demu wangu Teddy.
Lakini omboya, angalia. Mimi sio kufanya kitu cha ajabu kama kile. Na mimi nina mpenzi wangu hapa kijijini. Ninampenda. Kwa hiyo unaponiambia kwamba unaniforce kutembea na huyo demu wako, sijui demu wako, sijui nani yako.
Unanikosea heshima vya kutosha.
Ah, bwana Uzuu unajulikana hapa kijijini kwamba wewe unatembea na wake za watu.
Hapana, mimi sijulikani kwa mitindo hiyo. Mimi najulikana kwamba mimi mchapakazi hapa, napeleka maendeleo sawa sawa, sio kwa kutembea na wanawake wa watu. Samani, tuheshimiane.
Hicho kidole baba, hicho kidole.
Naomba tuheshimiane.
Tuheshimiane ndio tuheshimiane.
Kama hauna mambo ya kuongelea, mimi sitaki shari. Heri uje na mipango ya kwamba sasa hivi tuandae eka ngapi ili tufanye kazi ili mavuno yakija kupata tupate mahitaji ya kujikizi katika hiki kijiji. Sio kuniletea umbea wa ajabu kama huo. Mimi ni mtu na akili zangu, najua nini cha kufanya. Homeboy, siwezi nikakuchukulia mpenzi wako hata siku hii haitotokea.
Kwa hivyo napamaanisha mimi mbea.
We ni mbea tena umbea wako wa kishila watu. Homeboy, naomba uondoke. Hapa ni nyumbani kwangu, kuna silaha nyingi za vita. Nitaingia humu nitakufanya kitu cha ajabu homeboy, tafadhali naomba uondoke. Mimi sitaki shari kabisa hapa kijijini, najulikana mimi ni mpiga maendeleo, sio mpiga shari watu. Sitaki majungu, sitaki vita. Homeboy, tafadhali. Kama ndio kimekuleta hicho, hujaangalia cha kuongea. Homeboy, njia nyeupe hapa. Au unataka unapitia huku kwa nani leo?
Bwana Uzuu, unaonekana wewe umekosa heshima. Sasa sikiliza.
Kwa mzee Laje.
Kilichonileta hapa unanielewa? Nimekuja na kwenda na kichwa chako.
Kwa mikono hii mitupu hii.
Mikono mitupu si ndio hivyo? Eh?
Wewe toka, wewe toka hapo.
Nitoke wafungua basi.
Nakwambia homeboy, nenda nyumbani kwenu.
Sio kwamba naenda nyumbani.
Toka bwana, toka wewe, nenda bwana.
Unasikia bwana Zuu? Kaka mimi nikikushika kwenda naenda, ila nikikushika na kisha nimeenda na mguu.
Wewe alafu usifikirie na kuogopa, nimekutunzia heshima tu juu.
Kama wewe ni mwanaume unajikubali, toka nje.
Toka bwana wewe. Toka hapo.
Mimi nakwambia kutoka natoka, ila nitakachokuja kufanyia ndio utakuja ujute wewe.
Toka wewe.
Sawa natoka, ila mimi nikikushika utajuta.
Ikitoka humu wewe.
Toka kama wewe mwanaume.
Tembea bwana, toka tembea.
Mbwa kenge wewe.
Mwangalie. Panganga wewe, toka hapa. Ah, tumenakuja kuleta mambo ya ajabu ajabu tu. Ungekaa ukaona sasa. Watu wengine ni shenzi wa maisha tu. Kuja ah. Kwanza ushaniharibia na mudi, sirekebishi tena. Watu tunajiandaa, masika yameshafika, tunajiandaa kurekebisha majembe tuanze kulima. Unaleta habari za wanawake. Ah. Mambo ya ajabu haya. Watu hamuwazi hata kulima. Mtakung'utwa njaa hapa kijijini mpaka mtakoma. Angalie. Na wewe bwana, kama majembe yanakataa kutembea sababu ya ujinga. Au niingize ndani kabisa. Hao washenzi watanifuata. Hao. Watanifuata. Watanifuata ndani. Shenzi kabisa.
Aha, afadhali mama tumekutana.
Nimekutana nini?
Hivi wewe Ted wewe kutembea na rafiki yangu kweli?
Hivi wewe si ulishaongea kaisha? Hivi wewe ni mwanaume gani wewe?
Ah, mwanangu dharau zimezidi bana. Ah.
Hivi wewe fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Umesikia? Hujanitolea mahali, niache nifanye ninachokitaka na wewe.
Hata kama sijakutolea mahali sasa sio nikoromee hivyo. Mimi ni mwanaume, najua namna gani ya kupenda. Sio nifanyie hivi kitoto kitoto hivi.
Hata kama unanifatafata lakini nini wewe?
Unasikia? Usinichukulie mimi kitoto kitoto. Bwana Uzuu huko unavyoona nimetoka kumlima baba. Sasa kilichobakia na wewe ni zamu yako. Toka hapa. Toka hapa. Unanielewa pumbavu ni mwanaharamu wewe, sio kwa hata na haya. Nagaagaa tu kwa kila mtu mwanaharamu wewe. Pumbavu huyu sio kwa na haya. Shenzi mkubwa. Na kunisi ache tutapikia tu nyumbani hivyo hivyo.
Asubuhi bondeni. Yaani maji ya kumwagilizia sasa hivi ni ya kusubiria.
Jamani, tunajitahidi hivyo hivyo na hari kwa maeni hivyo hivyo.
Maji yanakuwa machafu sana. Ngoja mimi nichote maji.
Chokea maji ya haraka.
Chota haraka haraka twende. Afadhali leo ni masafi, sio kama jana.
Afadhali
Mtedi huyo anakuja.
Bora kaja mtoto wa Uswazi.
Yuko wapi?
Yule.
Jamani, habari zenu?
Jamani.
Salama mzima.
Mzima.
Za nyumbani.
Salama tu. Shoga yangu za kupotea. Nimepotea wapi wewe? Maisha magumu sasa hivi.
Umebadilika na kazi nini?
Kazi za kijijini unajua kumwagilizia bondeni.
Mwenzangu yani mpaka nahisi mgongo unataka kukatika jamani.
Mmefanya kazi kidogo mnalalamika. Je, kama ningekuwa mfanya kazi kama za kwangu?
Wavivu hao hautawaweza.
Jamani, tusiseme.
Kuna siku na mapya utawaweza.
Ila maisha magumu, sema bula zake ya maisha ya Waingorani.
Niwekee mimi humu nisuuze. Niwekee mimi humu nisuuze.
Jamani, ni kesi.
Wewe sio kesi bwana.
Wewe na wewe bana, usha pole pole usije ukanimwagia maji. Mimi sitaki kuoga mwenzio. Yaani maji hapa kijijini kila siku lazima mgombane.
Shoga, hata salamu hamna.
Amekuja na mapya. Amekuja na mapya yake leo.
Ya salamu vipi? Kwani nikiwasalimia ndio mtapata maji?
Tuambie huko bondeni ulikotokea mwenzetu.
Kwanza niwekee maji nisuuze.
Jamani, naona leo amekuja na mapya. Tusikilizeni.
Shogangu mnakuwa ubuyu.
Hey!
Unaniwasha?
Hey, tuambie.
Nisuze kwanza ndoo yangu jamani. Sio mpate nyie maji, nimekaliaga umbea tu nikose maji.
Jamani, tuambie, si umetuletea ubuyu, unataka tusile huo ubuyu au?
Hivi kwani nadhani huyu kila siku anakuja na ubuyu? Kwani kuna siku anakosa ubuyu?
Na watazamaji mlivyo mashankupe, tusikilize.
Hey, halo, waambie.
Shogangu hapo ndio unapofeli. Unaambia mwanamke umbea, mama upo. Wewe kama sio mbea, jua wewe sio mwanamke. Umekamilika.
Jamani, mnaambiwa umbea suna. Usipopiga umbea, jamani siku haziendi mbele.
Na wewe Teddy umezidi umbea gani hapa kijijini kama sio mwanamke kutakalika na bonde huko?
Shoga, umesema una ubuyu. Naomba tuambie huo ubuyu unahusu nini haswa?
Ubuyu gani na nyie kila siku mnapewa ubuyu? Nyie kwani mshaleta uko wapi?
Huyo mzee wa Madela lazima aje na ubuyu.
Ndo yale yanayosema kila siku mdomo kwachu kwachu, kusema ya wenzao na kusikiliza ya wenzao. Yako sijui ameyafungulia akaunti.
We na ushilawadu umezidi jamani. La.
Mbona wewe hapo umenyamaza kimya?
Mimi nawasikiliza tu jamani, ongeeni mkichoka mniambie.
Sasa hii sipo hivi, shoga yangu, kumbe Lutina siku hizi anamagilizia bondeni.
Hey! Halo! Ulikuwa hujui?
Shoga nimepita kule ipo bondeni amechakana kwambia taarambia malao kakaenda kakarudi Kayogera. Nimempa, unajua kumpa. Na nimemwambiaje awafikishie hao mashoga zake kina Mwajuma au kina Carolina.
Tunakuaminia shoga.
Sasa kwa taarifa yako umempa chai, bado kitafunio kinafuata.
Kwanza kabla ya yote, nani huko alikopita kutana na Abu? Maana nilivyomisi toka jana sijaona.
We naye mara Abu mara Kayogera, tuambie mmoja unayempenda tujue ni nani.
Eti kati ya Abu Kayogera tupe huyo mmoja.
Mmoja.
Tukae tukimjua kabisa hivi huyo shemeji yetu kapita jamani. Mimi mwenzenu Musa kaniteka akili zangu zote. Yaani mtoto wa kike nikienda bondeni kana magilizia nikisinzia tu kidogo hivi namuona kama vile Musa. Yaani mimi nimeongea yote. Mimi mwenzenu Musa.
Jamani, habari zenu?
Hatujaziandika. Halo! Gari la taka hilo linapita, msiyempenda kaja. Leo mwanamke mwenye laana ya shangazi leo inahusu.
Una jipya.
Na nakwambiaje, mwaka huu lazima uhame hichi kijiji. Sisi ndio wakongwe hapa kijijini. Unaparamia paramia tu za watu. Nakwambiaje, utarudi kwenu bila kuaga.
Na ndio hivyo utarudi kwenu bila kuaga dada.
Kama hujafunzwa tutakufunza.
Na hiyo ni chai tu mama.
Bado chakula chenyewe.
Tena ukituona wewe unapita mbali, sio unapitisha hapa hizo mbaliga zako.
Jamani.
Kuja nimburuze mwanamke mwenye kihelehele halijui.
Mimi mwenzenu naenda nyumbani, wekeeni.
Eti habari zenu.
Habari zako anazijua wewe.
Nimpelekeage mamangu maji ya kaoge, bora ndoe nuksi.
Mimi mwenzenu naenda kuosha vyombo, naenda kumwagilizia bondeni sasa hivi mchicha.
Utajua mwenyewe, kwani una miguu tulikuleta?
Nimeshazidi kujikuta.
Yaani mwanamke niliyemtamani kama ungo za siku akija kwenye 18 zangu
Na wewe shoga unaongea
Bana wewe kwendaga huko.
ataenda akasimulie.
Ila mmemchapa vya kutosha hadi nimesikia jamani.
Kama unatosha hamna ambea, rahisi hata rudia kuparamia kijiji na kuparamiaga wake za watu.
Hiyo
Kwenda huko. Inatosha jamani.
Wewe. Nilikuwa na hamu sana nikupata. Na sasa na wewe. Nakwambia hivi mama, nakusonta kwamba sitaki uwe na mahusiano na kakaangu. Sawa?
kitu gani nilichokosea mimi?
Ukijui unatembea na kakaangu.
Mimi kuhusu kakako Musa nishaachana naye na muda mrefu siko naye.
Una uhakika? Na kwa hiyo na uhakika mimi mwenyewe hapa nimekosa mpaka la ndara. Naomba unielewe. Mimi kakaangu ndo baba yangu. Sawa? Unapomfanya kakaangu ashinde kunielewa, ashinde kunipa hela ya ndara. Yaani matumizi yote ya nyumbani sasa hivi sipati kwa ajili yako wewe.
Dada Livanu, labda umekosea.
Wewe. Mimi siwezi kufananisha. Wewe ni wewe tu hapa kijijini. Kakaangu nampagawisha. Mpaka shida mimi kunipa matumizi kwa sababu yeye mimi namtegemea. Naomba unielewe. Sawa?
Basi naomba unisamehe. Ila mimi kuhusu mimi mahusiano na msashachana naye nina muda kuonea siku hizi.
Unasikia? Nakupa onyo. Sitaki nikuone na kakaangu. Sitaki kabisa, nisihitaji kuone, sawa? Mwana haramu kubwa usijielewa.
Basi dada, umenikatisha mawazo yangu yote, nilikuwa na mawazo ya kuankoa maembe, umenigailisha. Ah, mambo mengine bwana.
Wamezidi yani. Tuangalia, yani watatuchekea sana. Hodi. Hodi umndani. Hodi.
Karibu.
Toka nje mwenyekiti. Maana ishakuwa too much, imezidi hii.
Karibu binti.
Asante. Hivyo mwenyekiti, hayo masuala mnayofanya hapa kijijini na mke wako mnaona ni mazuri kweli?
Maswala gani binti?
Haujui. Eh? Yaani hata mtoto mwenye miaka 5 hapo anafahamu mnafanya nini hapa kijijini.
Tunapoishi au tunapofanyaje sasa?
Unajifanya hujui hapa hapa kijijini.
Kuna nini?
Haujui. Eh?
Sijui.
Mmezidi hapa kijijini uchawi, mpunguze.
Umetumwa we binti eti?
Leo nimeamua nije niwaambie, hapa kijijini hatuishi kuugua. Hapa kijijini watu hawaishi kulazwa hapa kijijini.
Ishia hapo hapo.
Siwezi kunyamaza wakati nina mdomo upo.
Kwanza ujitambue unaongea na nani?
Naongea na mwenyekiti na ndio maana nimekuja kukuambia, mwambie huyo mke wako aache uchawi. Kama na wewe unahusika, acheni wote.
Mbona nyinyi watoto mnakosa adabu siku hizi?
Sio kukosa adabu mwenyekiti. Siku zote mtu ukimwambia ukweli huwaga unauma na mtu anajifanya hajui ukweli. Ndio ukweli nimeshakwambia, kama na wewe ni mchawi acha.
Ukweli gani unanitukana binti?
Sikutukani, nakwambia ukweli. Msipoacha uchawi ndio mtatutambua.
Mchawi nani hapa?
Wewe na mke wako, kwani hujui?
Acha kunitukana mimi. Acha kunitukana binti nakwambia.
Kwa taarifa yako mwenyewe.
Nakwambia acha kunitukana binti. Usinikosee heshima. Au siku hizi kwa sababu nabadilisha tushati tu basi mmeamua kuanza kunifuatilia mwenyekiti ni hivi.
Hatukufuatilii.
Je, nikijenga nyumba itakuwaje sasa? Si ndio mtaniloga nife kabisa?
Mimi mwenyekiti, ngoja mimi nikuache. Shikamoo mwenyekiti.
Kuna nini hapa?
Karibu mama.
Kuna nini?
Ah, hakuna.
Nasikia makelele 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 makelele. Kuna nini hapa?
Si hawa watoto hapa kijijini wameshakuwa siku hizi hawana adabu. Sijui ni kwa sababu siku hizi umeanza kubadilisha mke wangu maua mazuri na kununulia kama hivi. Tushati kama watu nikibadilisha hivi basi roho watu zinawauma.
Kwa hiyo wanadai nini labda?
Wanataka mashati ya kuishia begani. Yaani ukivaa shati moja mpaka liishie begani ndio furaha yao hapa kijijini. Sasa sijui wameshindwa kuelewa kwamba mimi ni mwenyekiti. Ila sasa sikiliza na wewe. Umezidi uchawi.
Yaani?
Mwanamke ni mchawi wewe. Haiwezekani kijiji kizima kio kinakusema wewe, kinakusema wewe, kinakusema wewe. Uchawi umefundishwa na nani? Uchawi una mshahara gani? Unapata nini katika uchawi wewe?
Ah, baba poa poa poa.
Wewe ni mchawi.
Subiri, subiri. Usiseme umekaa unaongea hapa ukanisi mimi nilivyokaa kimya hivi ukahisi kwamba na furaha unayoongea. Kwa uchawi upi unaofanya?
Unafurahia ndio maana umenyamaza.
Nakuulizaje uchawi upi unaofanya? Kama unahisi mimi ni mchawi, niache na uchawi wangu, usinifuatilie. Umenielewa? Hivi mimi ningekuwa mchawi ningekuwa nakaa hapa na wewe, ningekuwa nashinda na wewe. Huo uchawi unafanya saa ngapi? Ha? Huo uchawi unafanya saa ngapi?
Haiwezekani kijiji kizima.
Haiwezekani hiyo vipi? Sasa nikwambieje? Usiendelee kunifuatilia sana. Ukinifuatilia sana unachokitaka baba atakuonyesha.
Wewe mwanamke umezidi uchawi na mimi siwezi nikakubali hata kidogo. Siwezi nikachafuliwa jina kijijini hapa. Kumbe mtu ni mchawi na hichi na mchawi alafu nakula sijijui. Ndio maana mambo yangu mengine huwa hayaendi. Yaani na sasa nakwambia wewe mwanamke wewe. Nakwambia. Sasa utaona sasa.
Ehe, tena afadhali nimekutana na wewe. Maana nilivyokuwa nakutafuta mwanamke usiyekuwa na haya wewe. Hivi nikuulize swali. Huko ulikotoka hamna mabwana? Eh? Kwanza umetokea wapi? Mwanamke gani unapalamia palamia tu na meza watu?
Dadangu, nimepalamia bwana.
Unajifanya hujui, si ndio? Sasa sikiliza. Wewe ni mgeni hapa kijijini, mimi ni mwenyeji hapa kijijini. Nimezaliwa hichi kijiji na kijua kilivyo, umesikia?
Dadangu, hebu rudi nikwambie kitu.
Hivi nikuulize swali. Kayogera nani yako?
Sawa, nimeshakuelewa. Ngoja nikwambie. Kayogera mimi ni kakaangu, sawa? Na wewe unavyofikiria sivyo. Kama unafikiria mimi Kayogera ni mume wangu au ni hawala yangu, sivyo. Sawa? Mimi Kayogera ni kakaangu. Kwa hiyo dadangu, kuwa na amani, kuwa na uhuru, sawa? Kama ni mpenzi wako, basi wewe nenda kakae naye chini, mzungumze kiundani zaidi, sawa? Kuwa makini na unachokitafuta.
Haina haja ukaa chini na Kayogera. Huyo ni mme wako na nakwambiaje? Mimi ni mzaliwa hapa kijijini, hichi kijiji nakijua, nitakuonyesha hichi kijiji kipoje. Sasa nakwambiaje? Hapa ndio umefika, nitakuonyesha.
Mbona juzi uliniambia unakuja nyumbani lakini haujaja?
Kiza bibi nikwambie sawa. Si unajua siku hizi na kazi nyingi za kufanya.
Kwani nani ambaye hana kazi? Mimi mwenyewe majukumu ya bondeni yananikamata.
Lakini sasa baby, sijui nikueleze nini ili unielewe. Maana hapo naona yaani umejamu. Kwanza naona kama vile una hasira na mimi.
Mimi najua wewe unipendi. Unipendi fika kabisa.
Ah, mimi nakupenda bwana. Bibi nakupenda jamani. Naweza nikasema ni ahadi moja, sawa ni sikufika. Lakini si ni ahadi moja tu ambayo nakuwa sijatimiza. Zingine zote sina kutimizia kweli. Au
Yaani unipendi kabisa, nimehakiki.
tatizo mwanamke ukipendwa wewe hujiamini. Hivi kuna mwanamke mzuri katika hiki kijiji hiki tofauti na wewe?
Hata kama nishawahi kuambia kitu cha uongo kuhusiana na dadako.
Ah, nikisema kiukweli bado ndio kama kwanza. Aise. Kwa
Jana nilikuwa natoka zangu bondeni, nimechoka.
ni mimi peke yangu ila ngoja nikwambie kitu kimoja. Si umesema dadangu amekugombeza, hajakupiga?
Mimi hajanipiga, aliniwekea onyo tu niachane mimi na wewe.
Lakini kakugombeza, si ndio hivyo? Subiri. Si umesema amekugombeza?
Mimi sitaki kwenda kumwambia dadako eti nimekwambia.
Subiri nikwambie, mimi amenikela, anakugombezaje wewe na nafika mimi nakupenda mimi kabisa nakupenda. Sikia.
Sasa baby unaenda wapi lakini? Mbona mimi sikuelewi?
Sikia nikwambie. Sawa.
Yaani anaweza kukufokea wewe kijinga kijinga. Anakufokeaje?
Wewe nenda taonana jioni.
Sikiza kwamba sawa. Dada.
Sasa mnyanyuke hapa.
Sikiza mama dada yangu, sawa? Umenikera siku ya leo, umenikera. Na kwamba umenikera wewe ndio umenikera sana.
Kanaomba basi uniambie kwamba nimefanyaje, nimekosea nini kakaangu? Sipendi nikukosee.
Hivi dadangu, umetoa miguu yako hapa nyumbani ukashindwa kufanya kazi zako. Ulishindwa kufunga hata mifagio. Unaondoka unaenda kumwambia Mariam kwamba ati, oh, achana na kakangu Musa, hanipe matumizi. Hivi dada, mimi sikuhudumia hapa nyumbani mimi.
Kaka, Mariamu nimekutana naye sawa. Mariamu nimemwambia ukweli wangu, sawa, kwamba sitaki awe na wewe.
Ukweli gani sasa? Wewe unanizoea kupenda mimi, unanizoea kupenda mimi wewe? Sasa kuuliza. Unanizoea kupenda mimi?
Mimi sitaki kabisa, sitaki sisikie.
Shut up. Nyamaza. Unapokuwa unaongea na mimi hataki utoe mdomo wako. Elelele. Tena sikia nikwambie sawa? Ukirudia nitakuonyesha mpumbavu kwa.